Hali si shwari ndani ya kikosi cha United. Ukiachana na kipigo cha mabao 6 ilichokipata kutoka kwa Tottenham Hotspur, bado United msimu huu haionekani kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza. Msimu wa 7 bila kuwa na taji la ligi kuu si jambo la kawaida. Mnamo mwezi wa 12 mwaka 2018, Manchester United ilimtimua kocha mbwatukaji Jose Mourinho na kumpa wadhifa Ole Gunnar Solskjaer. Ulikuwa ni uteuzi uliobeba matumaini ya mashabiki wanaokaa pale Old Trafford na hata waliopo nje. Ole ana ndoto ya kuja kuwa Ferguson. Amejaribu kuirudisha United katika falsafa za asili, lakini mpaka sasa ngoma ni ngumu. United haina raha na haivutii kuitazama. Huku kwetu wanasema United inacheza pira magimbi na hata majaliwa ya Ole hayapo na hayaonekani tena. United ina wachezaji wanaotajwa kama ni wa kawaida, lakini kila wanapotoka nje ya United wanafanya vyema sana. Rejea kwa Lukaku, Young na Smalling na wengine wengi. Huenda Solskjaer yeye ni sababu ya kwanza, kwa kuwa kimbinu United ipo unga sana. Wakati Victor Lindelof akiwa miongoni mwa mabeki bora pale United, msimu huu mashabiki wanataka akae benchi kutokana na makosa yake. Harry Maguire hayupo kwenye ubora, Martial, Rashford pamoja na Pogba wote hawaonekani kwenye viwango vyao. Ile ari ya wachezaji kuiona nembo ya United na kubeba kichaka kinachoungua kichwani haipo tena. Yamebaki maisha ya tetesi tu, kitu ambacho si tabia za Manchester United. Inawezekana wachezaji wengi wanakataa kujiunga na klabu hiyo kwa sasa kwa sababu imepoteza mvuto na haina ushawishi kwa wachezaji. Hakuna anayeweza kukubali kuibwa na United kama ilivyofanyika kwa Dimitar Berbatov. Inawezekana Ole hajapewa mahitaji yake, lakini je, tuishi kwenye kivuli hicho ilhali hata ulionao wanashuka viwango? Bila shaka Ole ana uhaba fulani kimbinu na kimisingi. Hivi karibuni amemwongezea Edinson Cavani pale mbele. Ni usajili mzuri, lakini utategemea utengamavu wa afya yake zaidi na atakavyoweza kuizoea haraka ligi kuu. Muda utamhukumu Solskjaer licha ya kuwa nyuma ya kivuli cha Class of 92. Inawezekana vipi kumwacha kinda Mason Greenwood kwenye kikosi chake cha ligi ya mabingwa Ulaya ilhali anaonekana sharpshooter kwenye kikosi kilichopo, ila bwana Ole amemwacha. Inawezekana Ole ana sababu za kiufundi, ila muda utamhukumu. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.